Wa jiji hawezi kukimbia uwajibikaji hapa. Watazunguka meya hawezi kukimbia uwajibikaji. Mimi nishukuru kwamba hatimaye leo tunazungumza lugha moja. Tarehe 15 Julai kama sikosei, Mheshimiwa Mnyika aliuliza swali hapa, akaitask serikali kwa waziri mkuu, jamani, UDA kuna uchafu huu na huu umefanyika, serikali inachukua hatua gani? Alijibu wa kisiasa tu, zinasubiri ambazo hata kwenye maandiko yetu ya barabara mbalimbali hazipo. Lazima tufikirie cha kufanya hapa.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, naomba utuache kwanza tuendelee, baadaye nitatolea, nitakukaribisha mwishoni. Mheshimiwa Halima, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, answer ipo.
Kukumbushe tu Mheshimiwa Mwakyembe ni naibu waziri wa ujenzi, kwa hiyo mtaje kwa cheo chake.
Nashukuru. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema kwamba kama kambi na tunaamini wabunge wenzetu wanatuunga, kama hii bilioni 348 tafsiri yake ni maelezo aliyoyatoa wakati akitoa taarifa kwa Mheshimiwa Machamuli. Tuna kila sababu ya kutoa mafungu kwenye hizi fedha kuboresha bajeti hii ya wizara hii. Tuna kila sababu, lazima tuongezee kwenye nishati, tutoe hapa, kwa sababu hatuwezi kukaa kuforecast vitu ambavyo hatuvijui kama vitakuja. Hili la UDA watu wamewataja watuhumiwa mbalimbali. Kinachonisikitisha, naweza kuwataja kwa majina, naogopa kwa sababu nawaheshimu kweli. Kinachonisikitisha ni kwamba kama nchi tumekuwa hatujifunzi kuwapa mamlaka watu ambao sio waaminifu. Kwa nini nasema hivi? Wanaotajwa hapa kipindi kilichopita kwa kashfa hizi hizi ilibidi wajiuzulu. Wanaotajwa hapa ni watu ambao walianzisha kampuni inaitwa Niko, Watanzania wakakusanyisha fedha zao. Lakini kinachonisikitisha zaidi, tunakoelekea, tumesikia kampuni inaitwa Agrisoil ambayo inatoka mkoa wa Rukwa kwa waziri mkuu, ambayo itatoka ardhi ya Tanzania isiyopungua hekta 200,000. Hawa jamaa wamo, hatujifunzi. Ule mkataba ambao halmashauri inapewa 500 500 na 200 200, wameingia kwa Serengeti, si consultants, si nini, advisors. Tanzania inaonekana they know how to manipulate, inaonekana na connection within, naona wako protected. Kuna documents zinaonyesha kabisa pesa hii imeingia sehemu fulani. Jamani, leo shirika UDA imekuwa paid. Leo shirika la UDA imekuwa mtu fulani kwa jina, lakini wanatembea mtaani wakati vibaka huko wakikamata kitu kitu cha shilingi 200 yuko safe. Na mimi naomba serikali tuambie hawa watu ambao kuna ushahidi wa dhahiri kwamba wameiba fedha zetu za umma wamechukuliwa hatua gani? Lakini katika mantiki hiyo hiyo, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya mashirika ya umma kipindi kilichopita. Kuna mtazamo kwamba labda maneno yakiwa yanasemwa na mtu fulani hayakai vizuri. Mheshimiwa Zitto alikuwa mwenyekiti wangu. Nakumbuka tulizungumza miaka ya miwili na nusu kabla 2010, tukisema jamani, serikali yetu ina hisa kwenye makampuni mbalimbali ambayo ni chini ya 50%, lakini hatuna Mamlaka kukagua, kwa sababu sheria zimeelekeza tuna mamlaka kukagua na makampuni ambayo serikali ina hisa kiasi gani. Chini ya 50% hatuwezi kuzikagua.